Sasa tunaanzia hapa kwenye jumba la kifahari la Chifu Maduabuchi, na leo tunaona polisi wamekuja kumchukua mkewe Nkemdirim, na binti yake mdogo Chetachi anamlilia mama yake asiondoke, atabaki na nani hapa kwenye jumba la kifahari? Na mama anamuomba wifi yake amtunze binti yake, maana ndio mtu pekee aliyebakia naye hapa duniani. Na huko Uncle Chidi na mkewe anaitwa Ujunwa wanaona kama Nkemdirim anawapotezea muda, hivyo wanawaambia maafande waondoke naye. Ni huruma sana. Najua unajiuliza huyu mama amefanya kosa gani hadi anatiwa kwenye mikono ya dola, na ndugu wa mume wake wamemkalia kooni. Cha kufanya wewe ni azime macho na masikio yako kuanzia mwanzo hadi mwisho wa The Masked Mercy Call to Bar. Mimi ni Majis Junior. Sasa baada ya takriban miaka 15 kupita, Chetachi binti wa Chifu Maduabuchi amekuwa mwanasheria mkubwa tu sasa hivi, na kesi yake ya kwanza kusimamia ni kutafuta haki ya mama yake mzazi Nkemdirim aliyefungwa kwa miaka 15 gerezani kwa kosa la kusingiziwa kamuua mume wake Chifu Maduabuchi. Wakili Chetachi anasoma usiku na mchana ili akamtetee mama yake, maana nyuma ya pazia kuna mchezo mchafu unaochezwa na familia ya marehemu baba yake wakiongozwa na Uncle Chidi na mkewe. Chetachi leo ameenda kumuona mama yake gerezani na kumwahidi kumtoa ndani humo. Nimepitia hiyo faili ya kesi kutoka mwanzo hadi mwisho. Kuna mizozo tu, uthibitisho wa uongo, ushahidi umekosekana na hatimaye nimepata kile walichojaribu kuficha. Hii ni kesi yangu ya kwanza nitakayoshughulikia kama mwanasheria. Uhuru wako utakuwa tamko langu la kwanza kwa ulimwengu. Maisha yamenijaribu kupitia moto, yamenipiga, yananinyoosha, yamenijaribu. Mama naye anamtaka binti yake akae pembeni na kesi, maana yeye sio mwanasheria wa kwanza kuja. Wengi wamepita, ila kila mmoja ameishia kuuliwa tu na familia ya marehemu mume wake, hivyo hataki binti yake apoteze maisha. Yeye ameshaandikiwa hatima yake tayari. Ila Chetachi akasema atafight ili kumtoa mama yake gerezani. Mama akaona binti yake anaingia kwenye hatari kubwa, akaamua kumuomba Mungu wake tu, Bwana mlinde binti yangu, anaingia katika moto kwa ajili yangu, mfunike. O Mungu, mfiche katika rehema zako, usiruhusu mkono mbaya umguse, wala ulimi mbaya umpige dhidi yake. Tupe nguvu zaidi ya miaka yetu, hekima zaidi ya vile vitabu vinavyoweza kufundisha, na ushujaa usioweza kuvunjika. Mzunguke na malaika wako Bwana, nenda mbele yake katika chumba hicho cha mahakama, simama kando yake wakati anapozungumza. Kuwa sauti ya nyuma ya sauti yake, nguvu nyuma ya kila ukweli anapougundua. Acha uongo wowote usisimame, wala ukosefu wa haki usishinde. Acha rehema izunguke na ushindi uje, na ulimwengu utamuona. Wachukie kwa hakika kwamba upo naye, kwa sababu anapigania si tu kwa ajili yangu, bali kwa ajili ya haki, kwa ukweli na mwangaza katika ulimwengu. Amen. Ni maombi mazito yaliyochanganyika na uchungu kutoka kwa mama kwenda kwa binti yake anayepambania haki. Chetachi anatoka nje kuelekea mahakamani. Nje anakutana na boksi, na alipofungua ndani anaona damu kuashiria vitisho vimeanza. Aache kimbelembele cha kuchukua mambo yasiyomuhusu. Ila hakukata tamaa, akaenda mahakamani. Akiwa huko akakumbuka jambo. Siku babake alipokufa walikuwa wanapata chakula wote mezani, ila baba alionekana hayupo sawa, akaaga anaenda kupumzika. Ila aliponyanyuka akahisi kizunguzungu na kudondoka chini na akapoteza maisha mbele ya macho yake. Mwanasheria wa familia ya marehemu babake Chetachi aliwasilisha taarifa yake ya kuwa Mrs. Maduabuchi alipatikana na hatia ya mauaji ya mume wake Chifu Maduabuchi na amekuwa akitumikia kifungo tangu wakati huo. Ushahidi uliotolewa ni mpana, ripoti ya uchunguzi wa maiti, ushuhuda wa mashahidi, kila kipande kikichora picha ya kulaaniwa. Kwa hiyo najiuliza kwa Mungu wangu, kwa nini kufungua tena jeraha ambalo wakati limeanza kupona? Kwa nini usumbue kesi ambayo imekuwa ndefu? Ila Chetachi akasimama na kumtetea mama yake. Mama yangu amekaa katika sero za gereza kwa zaidi ya muongo mmoja kwa kosa ambalo hakufanya. Kesi hii sio tu ya kuhusu kifo cha kutisha cha Chifu Maduabuchi. Hii ni kuhusu mwanamke aliyevuliwa hadhi yake, mtoto aliyenyang'anywa kutokuwa na hatia, na familia iliyofanya biashara ya haki kwa urithi. Mheshimiwa Hakimu, upande wa mashtaka unadai kwamba alimtilia mume wake sumu, lakini Chifu Maduabuchi alikuwa na mpishi wakati wote ambaye alitayarisha kila mlo, ikiwa ni pamoja na ule wa usiku alipokufa usiku huo. Sisi sote watatu, mama yangu, baba yangu na mimi, tulikula kutoka kwenye sufuria moja. Ikiwa ilikuwa na sumu, je, haingetudhuru sisi sote? Sumu haichagui. Mama yangu hakupika chakula hiko, alitumia tu kama sisi wengine. Hakuwa na fursa ya kufanya tukio hilo wala hana hatia yoyote kama ana historia mbaya katika nchi hii ya kutenda kosa lolote. Kesi ilizidi kurindima kwa Chetachi kutoa ushahidi wake, kwa hata hospitali iliyotoa taarifa za maiti haikuwa rasmi.
na dokta pia hakuwa na vyeti vilivyothibitishwa. Wakaitwa watu mbalimbali kama mpishi wa nyumbani hapo aseme kama alimuona Mrs. Maduabuchi akiweka sumu kwenye msosi. Pia dereva alikuwa anamuendesha chifu kwa miaka 17 aelezi maisha ya nyumbani hapo alivyokuwa anaishi. Na tunaonyeshwa kuna siku Mrs. Maduabuchi alikuwa anagombana na mume wake baada ya kusikia ameoa mke wa pili na amezaa naye mtoto wa kiume. Kutokana na ushawishi wa familia yake ikamtaka mtoto wa kiume kuendesha kampuni na mali zao zote, sio mtoto wa kike ambaye ni Chetachi. Hivyo hiyo siku aligombana sana na dereva, akasema inaweza kuwa sababu ya Mrs. Maduabuchi kumuoa mume wake. Na mwisho hakimu akaahirisha kesi hadi baada ya wiki 3 mbele ili madai yote yafanyiwe kazi kuhusu uchunguzi wa maiti na ukusanyaji wa ushahidi mwingine. Na nje ya mahakama mwanasheria Barista akamwambia Chetachi kuwa yeye hajawahi kushindwa kesi yoyote ile, hivyo anajichosha tu kutafuta ukweli, ila msimamo wa Chetachi uko pale pale, haki ya mama yake ipatikane. Chetachi akaendelea kupokea vitisho mbalimbali vya kumweka kando na kesi, ila hakuchoka. Akaenda kumwambia mama yake na mama akamshauri achane na kesi, ila bidada akagoma, akaenda hadi hospitali ili kutafuta ushahidi. Na huko ndipo Dokta Okechukwu anamwambia baba yako alinilazimisha niape kutomwambia mtu yoyote kuhusu hili, sio kwa umma, sio kwa familia yake, hata sio kwa mama yako. Alikuwa mtu wa kujivunia sana, lakini pia mwenye hofu yake ndani, na ukweli ni kwamba wakati wa kesi ya awali nilipokea vitisho visivyojulikana, maneno yakinionya nisiingilie kabisa swala hili. Hivyo ina maana kuna mtu mwingine aliyekuwa anajua. Sikuvunja ahadi hata mara moja, lakini labda baba yako alishirikiana na mtu mwingine kabla hajafariki. Alikuja kwangu miaka 3 kabla ya kifo chake akiwa amegundulika kuwa na ugonjwa mkali wa diagnosed, yani kinga mwili, hali sugu ya uchochezi mwilini iliyomfanya kuwa tasa. Tulijaribu kila kitu, tiba ya homoni, dawa za kushusha kinga mwilini, hadi tiba laini ya kemikali, lakini hakuna kilichofanya kazi. Alivunjika moyo sana kiasi kwamba aliniapisha nisimwambie mtu yoyote, hata mama yako alisema katika familia yake. Ukweli wa aina hiyo ungemwangamiza kumbukumbu ya jina lake. Ilikuwa kila kitu kwake. Hivyo basi mama yako alifungwa hata bila kujua ukweli. Baba yako alikuwa anatumia dawa kali za kutuliza hisia pamoja na shinikizo la damu ambalo alikuwa limegunduliwa kuna uwezekano mkubwa moyo wake ulikataa kufanya kazi au alipata uvujaji wa damu wa ndani. Hakufanyiwa uchunguzi sahihi wa vinasaba, toxicology. Ilikuwa ni ripoti ya kawaida tu ya uchunguzi wa mwili iliyotolewa na kliniki mahakamani. Hakukuwa na zaidi ya hapo Chetachi. Na Chetachi akamuomba daktari aje kuongea hayo maneno mbele ya mahakama ili kuonesha kuna kasoro kwenye vipimo ile ya hospitali ya kwanza. Na daktari akajifikiria sana, akakubali kwamba atakuja mahakamani. Siku ya kesi imefika. Chetachi amewasilisha faili alilopewa na Dr. Okechukwu na Jaji Okoro anaomba kumuona shahidi huyo, ila bad enough daktari hakutokea mahakamani siku ile na ushahidi ukatupiliwa mbali. Ila Chetachi alisema aliwasiliana na daktari hadi usiku na kumwahidi kesho atakuwepo, ila ndio hivyo, ameshauliwa tayari akiwa amelala nyumbani kwake. Na mwanasheria Barista alimleta bosi wake Chetachi alipokuwa binti wa miaka 17 baada ya babake kufa. Mama yupo jela na shangazi aligongwa na gari na kufa. Ndiye mtu aliyekuwa anamtegemea, akaamua kwenda klabu kujiuza ili apate hela ya ada. Siku ya kwanza alikutana na mteja wake wa kwanza aliyevaa maski usoni. Alipewa milioni 10 na huyo mtu, hakumgusa popote pale. Bidada alipopata hizo pesa ndio akaenda kusoma sheria na maisha yake kuanzia hapo yalibadilika kabisa. Na kutokana na kutokuwepo kwa ushahidi wa kutosha kuthibitisha Mrs. Maduabuchi ana hatia, jaji akatoa hukumu ya kuendelea na kifungo chake huko jela na kesi kuahirishwa. Mama aamini kama mtoto wake ameshindwa kumpambania na anarudi tena gerezani. Ndio hivyo, siku zote pesa ina nguvu, inashinda kwenye haki. Chetachi akaenda kumtembelea mama yake gerezani na kumsimulia mkasa wake wa kupewa pesa na mtu aliyevaa maski usoni, ila baada ya kutumiwa zile milioni 10 hakurudi kumshukuru mtu aliyempa hata kwa kutuma meseji, na mama akamwambia amtafute amshukuru. Lipo jambo Mungu anaweza kufanya tena maishani mwao, maana ni jambo la ajabu sana. Yaani wewe unajiuza mtu akulipe milioni 10 bila kufanya chochote kile. Chetachi akatafuta namba ya Masked Man akampigia kumshukuru na kumwambia sasa hivi ni mwanasheria mkubwa. Ila Masked Man akamwambia anajua mama yake yupo gerezani, hivyo kesho wakutane, atamtumia location wakasherehekee kuwa mwanasheria. Na siku ilipofika wakakutana sehemu VIP, na inaonekana huyu mtu ni mzee, ila hatujaona sura yake mpaka sasa. Akamuuliza jaji anayesimamia kesi ya mama yake ni nani, akataja. Ikapigwa simu moja tu na kutaka jalada la kesi hiyo lifunguliwe tena, na safari hii Hakuna kupindisha mambo, haki ipatikane. Na jaji anatumiwa ushahidi wote kuhusu kesi hiyo. Chetachi akamshukuru sana Masked Man kwa msaada huo, ila akamwambia ingebidi amshukuru mpaka mama yake atoke ndani. Akampatia bahasha ya maokoto watumie kuanza maisha mapya mama akitoka gerezani. Chetachi anasema nilikuwa na miaka 12 tu wakati dunia yangu iliposambaratika. Walimchukua mama yangu, walichukua nyumba yetu, na kwa kitendo kimoja cha kikatili walinifanya niamini kwamba niko peke yangu. Nilipigana nikilia, niliamini sikuwa na pesa, sikuwa na ushawishi, lakini nilikuwa na kitu chenye nguvu zaidi, imani. Imani kwamba ukweli utainuka hata ukiwa umezikwa na uongo. Imani kwamba nuru itapenya hata baada ya miaka ya giza. Kwa miaka 15 mama yangu alilala nyuma ya milango ya gereza, na kila usiku aliomba, sio tu kwa ajili ya uhuru, bali kwa ajili yangu. Na wakati sheria ilipofeli, Mungu aliingilia kati. Hakuja kupitia mahakama, alikuja kupitia huruma, huruma inayogusa mioyo ya wafalme na kuzungumza kupitia watu usiowategemea. Mama yangu, mwanamke ambaye dunia ilimwita muuaji, hatimaye alitangazwa kuwa hana hatia, na wakati haki ilipokwama mahakamani, msamaha wa rais ulivunja kuta za gereza lake. Kuhusu mali walizoiba, nyumba, mashamba, kampuni, waendelee nazo. Sina haja ya kurithi maumivu yaliyojengwa juu ya usaliti. Mungu ametubariki zaidi ya hayo yote, tuna amani, tuna kusudi, tuna umoja. Hicho ndicho utajiri ambao hati miliki haiwezi kulinganisha. Leo tuko huru, leo tuko kamili, sio kwa sababu tulipigana zaidi ya wengine, bali kwa sababu Mungu alitukumbuka. Wengine wanaita bahati, wengine wanaita tukio la kawaida, mimi naita neema, kwa sababu ni neema pekee inayoweza kumbadilisha msichana aliyevunjika kuwa sauti ya haki. Neema pekee inayoweza kugeuza aibu kuwa nguvu na maumivu kuwa kusudi. Jina langu ni Chetachi Maduabuchi. Mimi sio mwanasheria tu, mimi ni uthibitisho hai kwamba Mungu bado anaandika hadithi kwa kalamu zilizovunjika. Na hii ndio The Masked Mercy, Call to Bar, huruma iliyojificha. Na huyu finally Chetachi akagundua alisaidiwa na mwanasiasa mkubwa tu nchini, na kumbe ni rais mstaafu bana, aliyemsaidia kwenye mambo yote. Inawezekana ndio maana alikuwa ameficha sura yake isitambulike, ila kupitia saa aliyopenda kuvaa mkononi, Chetachi aligundua ukweli. Haijalishi jinsi maisha yanavyoonekana kuwa ya giza au yasiyo ya haki, rehema ya Mungu daima hupacha njia ya kushinda. Shika imani, endelea kusimama na usisahau kamwe, umebeba nguvu za Kristo ndani yako. Jiambie hivi leo, siwezi kuvunjika, nitashinda na kushinda kila vita maishani mwangu, ninavyoonekana na visivyoonekana, kwa njia ya Kristo anitiaye nguvu. Nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Warumi sura ya 8 mstari wa 28. Hadi kufikia hapo sina la ziada. Tukutane kesho kwa kazi zingine. Mimi ni Thomas Junior. Till next time. Ciao.